Na mtazamaji, sasa hebu tuangazie taarifa za biashara. Kenya itajiweka katika nafasi bora ya kuandaa mikutano, makongamano na maonyesho ya kimataifa katika juhudi za kuongeza idadi ya watalii wanaowasili humu nchini hadi milioni 5 kufikia mwaka wa 2030. Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya utalii humu nchini June Chepkemoi amesema taifa hili linaangazia wigo mpya wa kitalii kama vile ziara za jangwa la Chalbi na vivutio vya mchanga vya Mambrui katika kaunti ya Kilifi.
Mnamo mwaka wa 2025, Kenya iliandikisha idadi ya watalii milioni 2.7 wa kimataifa, huku sekta ya utalii ikichangia takriban shilingi bilioni 500 kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Utalii.
The total number of tourists that we have in Kenya today is approximately 8 million. Out of that 8 million, we have 5.2 coming from the domestic and we have 2.7 from international.
Idadi hiyo ni chini ya kiwango kilicholengwa cha watalii milioni 5 wa kimataifa kufikia mwaka wa 2030. Na ili kuimarisha uwezo wa Kenya wa kuandaa mikutano na makongamano, serikali inajenga ukumbi wa kimataifa wa kisasa katika eneo la Bomas wenye uwezo wa kustiri wajumbe 10,000.
Government is leading in putting up the infrastructure to grow MICE through Bomas International Convention Center.
Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya utalii humu nchini June Chepkemei amesema safari za jangwani zimekuwa maarufu humu nchini, huku eneo la kaskazini mwa pwani likiwavutia wageni wengi kupitia vivutio vipya kama vile vya mchanga wa Mambrui na safari za jangwa la Chalbi.
We are able to now have a more targeted approach to promoting Kenya as magical Kenya, unlike previous years when we will focus on a mass approach towards marketing. So for us, it's targeted, not just from the geographical location, but even the experiences and the different desires and different patterns and trends of travelers across the demographics.
Mkakati huo mpya unajiri huku Kenya ikilenga kuimarisha ukuaji wa utalii, kuongeza mapato kupitia ubadilishanaji wa fedha, kubuni nafasi za ajira na kuliweka taifa kuwa kivutio kikuu cha kitalii barani Afrika.
We are going to work closely with the office of the PS, the Cabinet Secretary, the private sector and all the stakeholders to ensure that bidding is our daily focus. We want to continuously bid and get more numbers, more tourists, more conventions, and we'll also work on incentives that will then support the growth of MICE, because that seems to be the trajectory that will help us get the numbers.
Briton Elia, Darubini.